Hii ni Sauti ya Mtunzi. Lakini nataka nifahamu kidogo ukiwa unasoma Tabora Boys, Milambo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo cha Uandishi wa Habari, kuna tukio gani mwenyewe katika maisha yako unalikumbuka katika viwango hivyo ulivyovipita kwamba lilikuwa tukio baya pengine kubwa na pengine ulitaka kukata tamaa safari ya elimu, ukainuka ukasema hapana, nitakwenda mbele, nitapambana mpaka umemaliza digrii ya awali? Kabla tujaenda katika digrii ya pili, kwa sababu nimefanya utafiti, nimebaini ulifanya masters degree Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukafanya masters degree Ujerumani, ukafanya PhD huko Ujerumani, lakini ulienda Turini Italy ukafanya taaluma nyingine.
Mjerumani. Ndio,
Kwa hiyo tutapita pita huko, lakini katika hizi shule za chini huku kitu gani kilitokea kigumu ukasema hii kitu gani inatokea hivi?
ndio, ndio.
Unakumbuka kitu kama hicho au njia yako ilikuwa rahisi sana?
Niwe mkweli tu kwamba sisi wote wa rika langu tunamshukuru sana Baba wa Taifa.
Mwalimu Nyerere.
Pamoja na yote tulikuwa tunalumbana huko, lakini kwa kweli Baba wa Taifa aitulea vizuri watu ambao hatukutegemea hata tunaweza tukafika chuo kikuu au tulifika chuo kikuu kwa nguvu zake. Tulisoma bure.
Ndio.
Mimi babangu mwalimu wa shule ya msingi, wapi na wapi angenipeleka wapi kusoma? Mimi kuvaa kiatu kizuri ilikuwa mpaka mama yangu apike pombe.
Ndio.
Ndio na ilikuwa kipato cha kawaida kidogo, lakini kwa kweli tumesoma kwa nguvu za Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere. Sioni kama kulikuwa na changamoto yoyote. Asubuhi tu, changamoto ni asubuhi naamka kutembea pekupeku, kimbia kilomita kama 3-4 kwenda shule na kurudi. Hiyo sawa, kwanza tujengea afya, ndio maana kwa kweli tunadunda vizuri tu.
Kweli, kweli.
Lakini kwa kweli siwezi kusema kuna changamoto yoyote kubwa iliyotokea kubwa kupita fadhila kubwa kupita mchango mkubwa ambao Baba wa Taifa alifanya kwa elimu katika nchi hii.
Alifanya.
Na lingine kubwa ambalo alifanya Mwalimu ambalo sitakuja kulisahau milele, sikujua ni kwa nini, lakini kumbe Mwalimu alikuwa mmoja wa viongozi wachache barani Afrika aliyegundua kwamba kapewa nchi ambayo sio taifa, ni mkusanyiko tu wa makabila mbalimbali.
Asante sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wajibu wake mkubwa wa kwanza kwa kujenga taifa, na ndio kitu ambacho ukubwani Mwalimu alikuwa na maana.
Ndio.
Maana ukimaliza darasa la 7 Mbeya sekondari isiyojue utafanya Musoma au Arusha au Kigoma.
Ndio.
Umemaliza darasa la 7 sijui uko Kagera au juu utamalizia Mbeya, utamalizia Kilosa, utamalizia tulikuwa tunazungushwa nchi nzima, na ndani ya miaka 20 hivi kikaibuka kizazi kipya kabisa cha Watanzania ambao hata lugha zao za kwanza walikuwa hawazijui vizuri, lakini lugha ya kwanza ilikuwa Kiswahili.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nasema nimekikumbuka kwa mapenzi makubwa kuhusu Mwalimu, mchango wa Mwalimu Julius katika kujenga hili taifa.
Ndio.
Wenzake hawakufanya hivyo, walilikosa hilo basi.
Ndio.
Walikimbilia kuunda vitu vingine, lakini Mwalimu alianza na hilo na vile vile kutamka kwamba Kiswahili ndio lugha kuu ya taifa hapa Tanzania. Watu wengi wakasema baada ya Kiingereza, lakini ndio hicho ambacho Mwalimu alikifanya na katuletea mwamko wa ajabu sana.
Ndio. Ndio. Asante kwa hiyo taarifa. Bila shaka nyinyi mlifaida. Sikia mlikuwa mnakula tu mayai, siagi wakati mnasoma chuo kikuu, kuku.
Sio chuo kikuu, sekondari. Mimi nakumbuka Tabora School kulikuwa na chai ya saa 10.
Oh.
Lazima upate chai ya saa 10 na karanga na kuliko asubuhi pipa la Blue Band pale Tanbond unapaka kwenye mkate unakula.
I see.
Kulikuwa na siku ya karanga ya usiku.
I see.
Unapita pale na mapipa ya karanga kuwawekea huku unasoma kitabu. Wewe ushindwe mwenyewe.
Sekondari hiyo.
Sekondari.
No.
Sekondari. Wewe jifanye unajua sana kupiga mziki. Kila shule ya sekondari ilikuwa na vyombo vya mziki. Magita nini. Sisi Tabora School tulikuwa na bendi inaitwa Kizigo Success. Ukienda Mirambo kulikuwa na sijui ni Kazima Pasekito sijui nani. Yaani kila mtu alikuwa. Kwa hiyo ukose nini? Kama ni mpira Vifaa vya michezo pale.
Vipo.
Ndio maana ukiangalia bajeti ya elimu kipindi cha Mwalimu ilikuwa kubwa mno.